Tunaweza kuona seti hii imetulia sana katika hii Big Boss episode hii ya 31. Tunaweza kuona kwa Kaniki kumeingiliwa na tunaweza kuona mganga ambaye ameweza kuingia pale kwa ajili ya kutibu na anaweza kutibu jeraha la mtu ambaye ni jeraha kubwa. Hivi unataka kuniambia nini? Tunaweza kuona kojo hadharani analimwaga huyu mganga baada ya kuingia kwenye nyumba moto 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 moto. Kwa kweli mganga ameyakanyaga, hawezi. Hiki ni kichupa kikubwa chana. Tunaweza kuangalia, lakini pia seti hii imetulia sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa recap siku ya leo Big Boss kwa upande huu wa Kaniki tunaweza kuona Mine pamoja na Skit wamekuwa ni watu ambao wamemsharadi hata Kaniki kwa sababu ya matendo yake, na hili lote limeletelezwa na mama yao kupotelea ndani. Hii tunaweza kusema ni masharti magumu ambayo yamepelekea kifo. Tunaweza kuona hata mganga ameweza kukataa, hawezi kabisa kuendelea kukaa ndani na akachomoa, kwa sababu hiyo nyumba sio nyumba tu, hizo pesa na sio pesa tu, mali zote wanazozitumia ni za kishirikina. Kwa upande huu hata Maina kuweza kuelewa, kwa sababu tunaona kabisa hiki ni fumbo ambalo limewekwa, lakini pia Skitu pamoja na mama yake mdogo wanajua kabisa hiki kitu ambacho kinaendelea, na yote ni kwa sababu ya mama Skitu kupotea na kumezwa na joka. Hivyo tunaweza kuangalia katika episodi hii ni episodi ambayo imetulia na rikapu na kuletea iliyotulia kwa upande huu, lakini pia tutajifunza vitu vingi sana kwa sababu Kaniki amekuwa ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu, anapewa masharti magumu ya kulala na joka, lakini pia mke wake sokasa sokasa zimekuwa nyingi, anajiuliza ni wapi ambapo tanzia. Lakini pia Kaniki amekuwa ni mtu ambaye anapenda kulala na mke wake na kulala na nyoka. Section hii ya Kaniki tunaweza kuangalia siku ya leo, lakini pia hapa mama alimuomba tu huyu Skitu aweze kuondoka naye kwenda kijijini, japokuwa alimdanganya mumewe kuwa ni msiba na msiba ni wa shangazi yake na bibi yake. Hivyo tunaweza kuangalia ni wajina kabisa ambaye alikuwa anaitwa Skitu, hivyo inatakiwa kwenda msibani. Lakini pia tunaona hata Skitu alikuwa ni mtu ambaye anachekelea kwa sababu ya pengine akapata pumziko kwa sababu amechoka. Pengine hii dhimari ambazo wanadhihisi ni kweli, lakini wasilolijua ni sawasawa na usiku wa giza, kwa sababu hii nguvu ya Freemason haijawahi kushindwa na kitu chochote. Tunaweza kuona mambo mengi yaliweza kupita huko nyuma yameweza kuwaacha watu na midomo wazi. Hivyo tunaangalia katika episodi hii kuwa ni episodi moto na episodi ambayo ni nzuri sana. Katika episodi hii tutajifunza vitu vingi, lakini pia tutadadafua kwa undani zaidi, kwa sababu recap itakuwa imetulia kwa huyu Kaniki, lakini pia set nzima ya watu wa hapa kwa Kaniki. Kwa upande huu hapa tunaweza tukasema kwamba hii recap imetulia kwa sababu huyu mama, lakini pia Kaniki aliweza kutoa ruhusa kwamba aende pasipo kujua kwamba mama ametarget kitu, kwamba Skitu pengine akiondoka naye kwenda kijijini atakuwa amepata pumziko. Je, itakuwa kuwaje? Tunapata swali nyingi sana za kujiuliza ndani ya kichwa chetu, kwa sababu episode itakayokuja itatufanya tuishababie kwa urahisi sana ili tuweze kuelewa zaidi, kwa sababu je, kama huyu Kaniki akijua kitu haendi kule msibani bali anatorosha tu kijanja. Tunamwona hata Maina alikuwa ni mtu ambaye anakijua kitu lakini anamficha kaka yake ili kugundua kitu. Hivyo tunaweza kuona ni siri iliyojificha ndani ya siri katika episodi hii ya 31 Big Boss. Usisahau kusubscribe na kutani on notification. Ndugu mtazamaji, tunajifunza nini hapa? Lakini pia section ijayo ya Kaniki itakuwaje? Tukiendelea na Big Boss Recap Movie na Pako Gang, kwa upande huu tunaenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu tunaona kabisa hata hapa kwa Tony ndugu zake amekuwa akiwamaliza sana, na leo tunaona Asmani ambaye ameweza kuaga dunia ndani ya Big Boss. Huyu mjombaye alikuwa akimwamsha asubuhi kwa ajili ya majukumu ya hapa na pale, lakini pia tunaona Tony ni mtu ambaye anacheza na kufurahi. Maana yake ukiona hivi ujue kuna kitu kimeshatokea.
Tunaweza kuona chumbani, lakini pia taarifa zinapomkuta anakuwa ni mtu ambaye tayari ameshakijua kitu, na ndio tunaona sasa kwamba mtu akipata pesa na pesa zikiwa sio za halali huwa hajali. Kuua kwake ni kama kuchinja kuku tu. Ndugu mtazamaji, tunaweza kujifunza vitu vingi sana. Piga comment yako ambayo utamjaji Tony vibaya. Hivyo tunaweza kuona Big Boss ni story iliyotulia. Tunamsifia mwandishi kwa sababu amemake chorus kwa ukubwa zaidi, lakini pia tunaweza kuangalia Tony alikuwa ni mtu ambaye anafurahi tayari kitu kimeshatokea na tayari ameshampoteza tena huyo mtoto ambaye ni Athmani. Kwa upande huu kwa kweli tunaweza kusema Tony amekuwa ni mtu akisherekea kwa sababu aliambiwa amtoe mtu mmoja, lakini akatoa wote, kwa hiyo amewamaliza ndugu zake. Lakini pia huku nako upande wa pili watu wamekuwa wakishikana wenyewe wachawi, lakini pia wanamshuku shangazi yake kuwa ni yeye mchawi. Lakini pia tunaangalia kwa upande huu, lakini hapa hahusiki kwa chochote, wasilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hivyo tunaweza kusema kwamba tajiri na maskini ni vitu vili tofauti, kwa sababu tajiri kama tajiri kumwamini anaweza kuwa anaua watu, pengine anasaidia misaada, ni kitu cha ajabu. Hivyo tunaona upande huu ni upande wa kilio na majonzi, na tunamuona hata hapo Tony alikuwa ni mtu ambaye anachungulia na kuona kilio kwake ni furaha, na anacheka kwa dharau na mikogo na kunywa vilevi na kutumia kilevi kwa ajili ya stima. Episodi hii imetulia kwa upande huu, lakini pia ni episodi ambayo inakuwa ni episodi na pekee kabisa, kwa sababu episodi ambayo itaenda kutupa majibu maswali, lakini pia itatuacha na maswali mengi sana katika episodi ijayo itakuwa kuwaje. Upande mwingine ni upande huu wa Matula. Tunaona Matula amekuwa ni mtu ambaye anafurahi sana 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 sana, pasipo kujua kuwa Kiulizo ni mtu ambaye anamdinya mke wake, na yeye bila kujua anaona kama ni kitu cha kawaida. Hivyo katika episodi hii leo tunajifunza vitu vingi sana, kwa sababu kuna kitu kama kimemchoma sana Matula. Kama tunakumbuka episodi iliyopita, tunaweza kuangalia kuwa aliweza kufanya tendo na mkewe, lakini pia huyu tukumbuke ni shoga, japokuwa alitumia vega. Hivyo tunaweza kuona hata rafiki yake pengine alikuwa anampotosha, kwa sababu haya masharti aliyopewa sio poa, na tunaweza kuona hata shemeji ambaye ni shemeji wa mchongo alikuja akacheza, na tunaona hata pale mkeo alipopita kuna vitu fulani vimekuja ndani ya taswira ya macho, kwa sababu tunaona ni kitu sio cha kawaida. Tusipoelewa zaidi hapa, comment ili tukueleweshe zaidi pia. Lakini pia tunaona walikuwa kimteta, yaani Matula ni mtu wa ajabu sana, anafanya vitu vya kijinga, eti anasema mimba haiji tu. Hivyo tunaweza kuona hata hapo akiwa kiteta, lakini pia walifika. Sasa huyu Kaniki jamani, ni mtu ambaye ana roho ngumu, hata mimi nisingeweza kwa kweli. Kaniki na pamoja na huyu Kiulizo ni watu ambao wanapitia magumu, lakini pia Kiulizo na yeye kazidi kwa kweli, kwa sababu vitu anavyovifanya tuna manage kama Kaniki. Kwa upande huu pia Kiulizo amezingua, kwa sababu ni mtu ambaye ana fraud kwa upande huu. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Wageni waliweza kuingia karibu sana, tunaweza kuona hako karafiki kama ni karafiki fulani, ni karafiki kanafiki. Hivyo tunaweza kuangalia katika episodi hii pia Matula aliweza kumwambia hiki kitu ni cha kawaida, umenifunua. Hivyo tunaweza kuona hata walipoambiwa kwamba nileteeni vinywaji na nitawapatia, so tunaweza kuona hapo alikuwa akijajiana na kuulizana vitu vingi sana. Katika episodi hii tuenda kujifunza vitu vingi sana. Hivyo ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, kwa sababu Matula anapitia wakati mgumu, pamoja na kuambiwa hivi kuna kitu kimemfunua, pengine akafukuzwa Kaniki na akatoka ndani, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anavuta na anavuta sana. Tunakuja katika section nyingine ya Kim pamoja na Chiko, how to get. Tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa mama mchungaji na baba mchungaji, lakini pia deal done kwa huyu Kim Vevo, kwa sababu amepigiwa simu kwenda kule mjini kwenda kwa tajiri. Itakuwa kuwaje katika episode zijazo? Kwa sababu Chiko alimfuata pale na akamwamuliza, lakini alidai kuwa anaenda kwa mama. Hivyo tunaweza kuangalia katika episode hii pengine mzee Ewa Ash kenda kumfanya kitu kibaya pamoja na Tunaweza kuangalia kukubwa kabisa, lakini pia recap siku ya leo tunaifunga vizuri kabisa, kwa sababu tunaona ujio wa Clam Vevo, lakini pia Clam Vevo akiwa ni mtu ambaye anatabasamu na bashasha, hivyo hata mama yake hakuamini kile kilichotokea katika episodi hii. Tunaweza kusema kwamba deal done, pengine mama Clam tukaona anakufa na anaiaga dunia. Vipi? Kwa sababu Clam amerudi na furaha, hakuamini mama, kwa sababu mtoto alikuwa akimsubiria muda amerudi. Pengine hata dili la mama mchungaji likashindwa kutiki baada ya kumkuta Clam, au itakuwa gwaje? Tunaona vitu vingi ambavyo vinatuacha na maswali mengi, kwa sababu hata Clam alikuwa ni mtu ambaye anatabasamu. Hivyo usisahau kusubscribe na kutana.